Ambia ghairu dhalika, hubadilishi hili ukaomba jengine. Qal bal huwa dhaka, madamu ni mtume wewe ndio hilo hilo, sitaki jengine mimi. Na saa nyingine anaweza akaomba mambo ya kidunia alikuwa hana mpango. Sahaba huyo ana akili na yote hayo, kukaa usiku watu wamelala, yeye na nini, ndio sasa wewe na kukaa ukasubiri Lailatul Qadr, halafu unatakiwa uombe. Cha kuomba ndio nini? Hichi alichoeleza Bibi Aisha, as'aluka murafaqatan fil janna Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni, nisamehe mimi. Sasa neema ya Lailatul Qadr ya miaka 83 ndio ile nyongeza aliyopewa Mtume Muhammad kwa umma huu. Mitume waliopita walipata umri mrefu sana jamani. Sena Adam kapewa miaka 930 aishi katika dunia hii, kazaa watoto wengi akina Qabil, Habil, Nuda, Iklima, kina Shithi au mitume waliowapata miaka 930 kapata. Sayyidina Nuhu miaka 950. Walaqad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fima alfa sanati ila 50. Mwenyezi Mungu alimtuma Sayyidina Nuhu kwa kaumu yake akaishi miaka 950, alfu ila 50, 1000 toa 50, 950. Wengine wanaviona wanasema hii ilikuwa ya dawa tu, lakini alikiuka miaka 1000. Sayyidina Shuaibu miaka 882 kaishi. Sayyidina Saleh miaka 586. Sayyidina Idrisa miaka 356. Sayyidina Ibrahim miaka 195. Sayyidina Suleimani miaka 150, kamshinda babake kwa mwaka mmoja. Sayyidina Daudi yeye akaishi miaka 149. Sayyidina Yusuf miaka 110. Sayyidina Musa miaka 125. Mia, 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 mia. Mtume wetu miaka 63 tu. Na anasema amari umati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum ma yujawizun. Umri wa umati wangu ni baina 60 na 70, wachache watakaokiuka 70. Kama Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi wanasema 98, 99, na ukileta kwa Kiarabu ile hisabu ya Kiarabu 102 labda ndo kaingia hao tena, unakuta 100 kaingia huko waliokuanikwa wengine. Lakini umri hasa hata mtume hakutakikana aende akawa apoteze kumbukumbu na nini, 63 tu. Na Sayyidina Abubakari ni Siddiq 63, Sayyidina Umar ibn al-Khattab 63. Na mie mwaka juzi ilikuwa 63 nikawa natetemeka. Lakini sasa hivi 65 tena 66 kidogo nasikia fresh. Kuna watu wamepewa umri mdogo wamefanya kazi kubwa. Imam Nawawi miaka 48 tu, lakini anatambulikana duniani kwa watu wasomi. Nani Imam Nawawi? Katika wafuasi wa Imam Shafi. Shafi wenyewe miaka 54 tu. Amezaliwa Imam Shafi mwaka 150 Hijiria, kafariki miaka 204 Hijiria, miaka 54 tu. Lakini unasemaje habari ya Imam Shafi? Kazi aliyokuwa kaifanya umri mdogo tu. Ghazali miaka 55. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, Hujjatul Islam, Imamu Hujjatul Islam. Yeye hao ndio waliokuwa Andalus, Spain, Hispania, headquarter of Islam that days, source and foundation of knowledge. Kina Ibn Sina, Ibn Khaldun, Ibn Rushd, Arraz, Imam Ghazali, hawa kujulikana na vyoni walioisha.
Knowledge in Islamic perspective, mtizamo. Miaka 55, Hajjaji bin Yusuf miaka 55. Mwalimu Shamimu chuo cha Kiislamu alikuwa mwalimu mkuu, kama mimi nilikuwa mwalimu mkuu chuo cha Kiislamu. Yeye aliishi miaka mitatu tu pale ya ualimu mkuu. Mimi nilipata miaka 10 pale ya ualimu mkuu chuo cha Kiislamu. Lakini yeye mwalimu alipata mitatu vile vile, umri wake kapata 55 tukaondoka. Alafu hii 55 hata Juma Ali Juma, msaidizi wangu chuo cha Kiislamu Sheikh Suleiman Shabani 55 55. Alafu hii 55 inaonekana kama Israeli anaipenda hii. Mwenye miaka 55 nani? Lakini Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, bwana mkubwa huyo katika mabwana, mashaallah. Ukutani kule alikuwa kitinga kwa kutoa knowledge, elimu zama zile za kina Said Hamid Mansab, Said Ahmed Hamid Mansab, Sheikh Muhammad bin Omar, Said Makhzumi, mjini kule mabwana kina Sheikh Bakathiri, Bakar Bakathiri, kabla ya wale Said Omar bin Sumeti. Yeye Sheikh Suleiman zama zake wakitoka wakaenda kwa bin Sumeti kupiga magoti, kazidiwa naye, lakini naye aliwazidi watu. Ilmu alikuwa akitoa gofu pale barza. Akaja akaumwa na miaka 65, akasema bado mapema bwana, asiondoke bwana. Wakakusanyika kina Said Omar Abdallah Msaada mwenye baraka na wengineo, kusema jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu nisfu Shaaban, unasoma Yasini 3, alula biniati tulul umr, ya kwanza kurefushiwa umri. Watu wanasema haiwezekani. Ala yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu indahu umul kitaba, Mungu anafuta anachotaka na kuthibitisha. Mungu ashindwa kukutolea miaka kutoka barzakhi 800 au 1000 ngapi akaleta 10 hapa. Maana utampangulia budget, anapanguliwa Mungu budget. Wewe akili yako vipi we? Watu wameomba dua wakamchangia Sheikh Suleiman Muhammad al-Alawi waliozikwa Kazole. Tunatoa mwaka mmoja mmoja watu watano wakati wa Fatha. Sheikh Suleiman Muhammad al-Alawi kaongezewa miaka 5, akaishi mpaka 70 ndio akaondoka duniani. Ndio watu wanaambia ombeni dua ya Nisfu Shaaban, kwa sababu yanzilu ila samaa, Mwenyezi Mungu teremka katika wingu wa kwanza, wayakulu ala min mustaghfirin faghfira lah, kuna mtu ana makosa tumsamee. Ala min mustarzikin farzuka, kuna mtu anataka riziki tumruzuku. Ala kadha ala kadha hata yatlua alfajr. Ala min mubtala fawafia, kuna mtu ana mashaka tumuondolee. Hivyo hivyo mpaka asubuhi inachomoza. Watu wengine huwa wanaona uzito uzito sana, sisi tunatumia hizo, na wanaotupinga sisi hata hatuna habaria. Sisi kwanza huwa tunafunga kama alivyotueleza shekhe wetu, Rajabu, Shabani, Ramadhani, 3 months continuously, 2 optional and 1 compulsory, miezi mitatu hiyo. Na naona mambo yangu mimi hamunioni tu, yako super, ikutosheleze na wake wanne, kila nakokwenda nabua mabusu dogo hilo. Wewe ongeza wa pili tushike adabu zako. Kama hujaingia kumuomba Mwenyezi Mungu akakukunjulia baadhi ya mambo. Sasa yale waliyosema mabwana sisi tunafuatilia, miongoni mwao Rajab, Shabani, Ramadhani. Ndio hii kuchelewa kwangu kidogo, nataka radhi. Nilikuwa nikifutari tena, futari wenyewe sijafutari ile kawaida, kwa sababu ya kuweka heshima. Patakuwa na watu watatu watano wanasubiri, waliopangiwa wasikilize. Tumetoka Verde kurekodi pia ZBC2 tangu mchana, kwa hiyo hata sauti kidogo imebadilika, mtanuia radhi. Said Omar Abdallah Msaada mwenye baraka Miaka 72 ameishi. Dr. Muhammad Mansur miaka 72. Lakini Sheikh Muhammad Nasr shekhe wetu kapata 50. Sheikh Habibu Alikombo, Sheikh Abubakar anamjua huyo hapo, tulikuwa pamoja kule tukisoma, miaka 80 kapata. Said Nur mwanachuoni mkubwa Mchangani Tunduni, miaka 80. Sheikh Haji Muadhin miaka 80. Babangu mzazi naye kapata 80. Mwezi wa Shabani tumefanyia hauli yake. Natamani na mimi alau nifike hiyo 80. Na ikifika hiyo atasema nataka ziada uhai. Khairu nas man tala umruhu wa hasuna amalu, mzuri wa watu anorefushiwa umri akatenda vizuri amali yake. Wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amalu. Sasa sisi tumepata golden opportunity kwa Mtume Muhammad kupata siku ya Lailatul Qadr. Kama unaikusanya miaka 10 unapata Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, miaka 830. Miaka 20 ushapindukia, umeingia katika miaka 1000 huko. Hizi ndio tulizopewa sisi nyongeza ambazo tukizitumia tunawashinda wenzetu waliokuwa wamepita. Lakini nani anatumia? Nani utamwambia akae itikafu? Ndio tunazungumza hivi sasa. Nini maana ya itikafu? Al-itikaf taarifu huwa fi lugha, katika lugha alhabsu, kujifunga, walmukth, na kukaa. Yuqalu itakafa fulan fi makani kadha idha habasa nafsahu fihi, anasema mtu fulani amekaa itikafu akijifungia hiyo sehemu. Hii ni katika lugha. Popote ukijitia katika chumba alhabsu, umejifunga, walmukthu fihi, na ukakaa ndani yake, manake itikafu. Lakini hiyo lugha. Fi sharia, katika sharia, aliqamatu fil masjid, kukaa msikitini, ala haia, katika umbile makhsusa maalumu, biniyati taqarrubu ila Allahi taala, kwa nia ya kujikurubisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama hivi sasa sisi sote tumo ndani ya itikafu, especially if somebody when he enter in the mosque he put intention for that. Hasa yule mtu alipoingia akasema nawaitu sunnatal itikaf. Hebu tutie nini ya jamani, nawaitu sunnata al-itikaf fi hadha almasjid mudatun qa'imatun fihi. Hiyo shati ya nia tayari. Sasa muda unaokaa humu ndani unapata thawabu, hata ukisinzia wewe husikilizi darsa hii, unaandikiwa thawabu kazi yako hiyo, kwa sababu tumekuja ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, umemkusudia yeye. Hiyo ndio neema yake ya itikafu. Kumbe wakati ulionipa mdogo, mimi ndo kwanza naanza hiyo maudhui yenyewe, ile ilikuwa introduction. Sasa taadhini kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.